Naam, nite Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu. Leo nimekuja na faida nyingine ya mchanganyiko wa dawa nzuri kwa jina maarufu ya dawa hii na mchanganyiko huu unaitwa Mgarula. Ni dawa ya kugeuza, ni dawa ya kurudisha, ni dawa ya kwenda kunyoosha mambo hasa pale yanapokuwa yameharibika. Mambo yako yameharibika katika masuala ya nyota yako, biashara, lakini pia hata upande wa mapenzi au mahusiano kwa wewe mwanamke au wewe mwanaume, na unahitaji kuyarudisha mapenzi, kuirudisha nyota yako, kusafisha nyota yako au mambo yako yaliyokwenda vibaya ili yaweze kurudi kuwa mazuri. Basi huu ni mchanganyiko mzuri wa dawa, mchanganyiko wa dawa hizi. Humu ndani kuna mgarula, humu ndani kuna makusanya, lakini humu ndani kuna mlondele humu ndani, lakini humu ndani kuna mkulungu uliopigwa na radi, lakini kuna dawa inaitwa runduta katika huu mchanganyiko. Kwa mchanganyiko wa dawa hii, ili uweze kupata jina la Mgalula ni lazima uchanganye dawa hizi zote nimezozitaja ili uweze kutumia jina la Mgalula. Jina la Mgalula ni kwa niaba ya kurudisha, maana mchanganyiko wa dawa hizi zote ukishazichanganya kwa jina lake ambalo unatakiwa utumie katika manuizi yako, inatakiwa utumie jina la Mgalula. Kama ni mwanaume wako alikukimbia, mwanamke wako alikukimbia, lakini mambo yako yaliharibika katika biashara, kazi zako zilienda vizuri, nyota yako ilichukuliwa, iliibiwa, unakwenda kuirudisha, mahusiano unakwenda kuyarudisha, biashara zako zinakwenda kurudi vizuri. Hii dawa hii unaitumia katika nyanja tatu. Hii dawa inatakiwa uioge, uichome, kisha uipulize kwa manuizi, kama ni kurudisha nyota yako, kama ni kumrudisha mwanaume au mwanamke, lakini pia kunyoosha mambo yako, inatakiwa uzitumie hivyo. Nite Madema au Dr. Maganga.